Na taarifa mojawapo ambayo inamhusisha kocha mpya wa Simba. Je, kocha mpya wa Simba ni nani? Kocha mpya wa Simba kwa jina tuliopenyezewa kwamba ameshakubaliana na vigogo hawa Simba na huenda wakifikiana maafikiano mazuri tutamuona Msimbazi. Kocha huyu anaitwa Fadlu Davids mwenye umri wa miaka 43. Fadlu Davids sioni sababu ya kwa nini asiwe mali nzuri sokoni katika dirisha hili la uhamisho. Anasakwa na baadhi ya vilabu vikubwa ikiwemo ni klabu ya Simba. Huyu ana sifa nzuri sana kocha huyu, ni kocha mwenye wasifu wa kuwa kweli kiongozi wa mpira, na mbali ya hiyo coaching yake na timu alizowahi kuzifundisha, amewahi kuhusudu timu mbalimbali kama akiwa head coach na akifundisha timu mbalimbali kama akiwa assistant coach. Sasa tuangalie sifa za huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba. Huenda akawa, manake inaonekana ndo kocha ambaye kwenye taarifa tulizopenyezewa wamefikia naye at least, yani maongezi yanaeleweka, na huenda kama wakiendelea ndani ya wiki hii hapa akatambulishwa. Namba moja ambayo tunasema positional based. Huyu ni muumini sana wa one touch football, yani pasi moja tunafungua, pasi moja tunafungua. Hii inampa faida kuwa na watu wengi, kuwa na namba kubwa ya watu uwanjani pindi anapocheza mpira wa aina hiyo wa one touch football. Sasa nyakati mbili muhimu katika attacking na katika defending, na pia pattern yake huonekana kama pembe tatu misili ya almasi. Kwa watu wanaokumbuka ile Barcelona ya Xavi, Iniesta ndo walikuwa wanachezaga hivyo, unakuta wanakutengenezea pembe tatu, pasi pasi moja, watu wamefungua. Ndo mpira anaopenda yeye, one touch, yani one touch football nafungua huyu, in case hiyo kwenye kesi ya positional based ndo tunamuona sifa yake kocha Fadlu Davids. Huyu ni kocha ambaye anajua kufundisha wachezaji vizuri na pia ni kiongozi bora sana kwa wachezaji akiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unaweza kuwa kocha mzuri lakini usiwe kiongozi bora, na tunajua aina wachezaji wetu, wachezaji wengi wanaingiaga migongano na makocha haya kutokana na aina kocha anavyo treat kwenye timu zao. Sasa huyu ni kocha ambaye yeye anakuwa yuko cool sana kwa wachezaji wake na anajua jinsi gani ya kuwaenda wachezaji ndani na nje ya uwanja. Kwa kifupi, Simba wakimpata huyu watakuwa wamepata kocha bora sana ambaye ataweza kuwatuliza mastaa wake uwanjani na nje ya uwanja, na ataweza kuwatuliza vichwa waanze kufocus na mpira na jinsi gani ya timu yao itakavyojipambania kuelekea msimu ujao. Fadlu Davids anaweza kuiorganize timu yake vizuri nje ya masuala ya nidhamu na nini, anaweza kuiorganize timu yake katika nafasi nzuri sana, yani wakati wanapocheza mpira. Huyu kocha ana wasifu mkubwa sana kutokana na timu alizozipitia kocha huyu. Amefanya kazi katika vilabu vya Maritzburg United, Bloemfontein Celtic, Chippa United ya huko South Africa, Loco Moscow, Orlando Pirates, zote hizi kazifanyia kazi pamoja na Raja Casablanca pamoja na klabu nyingine ambazo sijazitaja. Hizi ni baadhi tu. Sasa mpaka mtu anapitia Raja Casablanca, anapitia Orlando Pirates, anapitia Chippa United, unaona ni aina gani ya kocha. Huwezi ukaingia kwenye vilabu hivyo ukiwa ni kocha wa kawaida, yani ukiwa ni average coach. Kwa hiyo kocha Fadlu, Simba wakimpata itakuwa ni chaguo sahihi sana, kwa sababu sasa hivi inaonekana Simba mipango yao wao wanasajili wachezaji wenye umri mdogo, yani vijana ndo wana. Sasa kwa mchezo wa Fadlu na yeye anachokifanya, kwa hiyo hiyo ndo aina ya wachezaji ambao anafana nao, maanake ni mpira wa kasi, one touch, one touch, tunafungua tunakimbia hivyo. Naamini Simba watakuwa wamepata kocha mzuri sana kama wakifikiana makubaliano ambao wote pande zote mbili zimeafika. Sana kuwa na wachezaji ambao wanapenda kucheza positional based ili kushinda. Kocha Fadlu Davids akiwa kama kocha mkuu ama kocha msaidizi, anapenda sana wachezaji wanaocheza mpira kwa kuangalia positional based, yani ili awe ana uhakika wa kushinda mipambano yake baina ya wachezaji wa timu yake na wachezaji wa timu pinzani, na wenye ustadi wa hali ya juu sana. Mfumo ambao anapendelea sana huyu kocha David Fadlu ni anapenda sana kucheza mfumo wa 4-2-3-1 ambao huu unamfanya awe flexible na aina ya mpira anaocheza yeye, na hizo kutengeneza pembe tatu kwenye wanapopiga hizo one touch zao, one touch football, kutengeneza pembe tatu mbalimbali uwanjani. Kwa hiyo anakuwa mzuri kwenye defending, anakuwa mzuri kwenye kuattack, yani timu at least ina balance. Manake hapo utakuwa na viungo wengi ambao ni 4 2 3 1. Kwa hiyo kwenye kushambulia watu, idadi ya watu wale watatu wanaongezeka na ule mmoja anakuwa 4. Kwenye kukaba timu inakuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ndo kitu anachokipendelea yeye, ndo aina yake ya mpira, ndo mfumo wake huko. Ni hizo timu zote alizogusa, Raja, Orlando, sijui Chippa, zote huo ndo mfumo wake na hiyo ndo falsafa yake. Sasa na taarifa mojawapo ambayo inamhusisha kocha mpya wa Simba. Je, kocha mpya wa Simba ni nani? Kocha mpya wa Simba kwa jina tuliopenyezewa kwamba ameshakubaliana na vigogo hawa Simba na huenda wakifikiana maafikiano mazuri tutamuona Msimbazi. Kocha huyu anaitwa Fadlu Davids mwenye umri wa miaka 43. Fadlu Davids sioni sababu ya kwa nini asiwe mali nzuri sokoni katika dirisha hili la uhamisho. Anasakwa na baadhi ya vilabu vikubwa ikiwemo ni klabu ya Simba. Huyu ana sifa nzuri sana kocha huyu, ni kocha mwenye wasifu wa kuwa kweli kiongozi wa mpira, na mbali ya hiyo coaching yake na timu alizowahi kuzifundisha, amewahi kuhusudu timu mbalimbali kama akiwa head coach na akifundisha timu mbalimbali kama akiwa assistant coach. Sasa tuangalie sifa za huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba. Huenda akawa, manake inaonekana ndo kocha ambaye kwenye taarifa tulizopenyezewa wamefikia naye at least, yani maongezi yanaeleweka, na huenda kama wakiendelea ndani ya wiki hii hapa. Na taarifa mojawapo ambayo inamhusisha kocha mpya wa Simba. Je, kocha mpya wa Simba ni nani? Kocha mpya wa Simba kwa jina tuliopenyezewa kwamba ameshakubaliana na vigogo hawa Simba na huenda wakifikiana maafikiano mazuri tutamuona Msimbazi. Kocha huyu anaitwa Fadlu Davids mwenye umri wa miaka 43. Fadlu Davids sioni sababu ya kwa nini asiwe mali nzuri sokoni katika dirisha hili la uhamisho. Anasakwa na baadhi ya vilabu vikubwa ikiwemo ni klabu ya Simba. Huyu ana sifa nzuri sana kocha huyu, ni kocha mwenye wasifu wa kuwa kweli kiongozi wa mpira, na mbali ya hiyo coaching yake na timu alizowahi kuzifundisha, amewahi kuhusudu timu mbalimbali kama akiwa head coach na akifundisha timu mbalimbali kama akiwa assistant coach. Sasa tuangalie sifa za huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba. Huenda akawa, manake inaonekana ndo kocha ambaye kwenye taarifa tulizopenyezewa wamefikia naye at least, yani maongezi yanaeleweka, na huenda kama wakiendelea ndani ya wiki hii hapa akatambulishwa. Namba moja ambayo tunasema positional based. Huyu ni muumini sana wa one touch football, yani pasi moja tunafungua, pasi moja tunafungua, hii inampa faida. Davids sioni sababu ya kwa nini asiwe mali nzuri sokoni katika dirisha hili la uhamisho. Anasakwa na baadhi ya vilabu vikubwa ikiwemo ni klabu ya Simba. Huyu ana sifa nzuri sana kocha huyu, ni kocha mwenye wasifu wa kuwa kweli kiongozi wa mpira, na mbali ya hiyo coaching yake na timu alizowahi kuzifundisha, amewahi kuhusudu timu mbalimbali kama akiwa head coach na akifundisha timu mbalimbali kama akiwa assistant coach. Sasa tuangalie sifa za huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba. Huenda akawa, manake inaonekana ndo kocha ambaye kwenye taarifa tulizopenyezewa wamefikia naye at least, yani maongezi yanaeleweka, na huenda kama wakiendelea ndani ya wiki hii hapa uwanjani na nje ya uwanja, na ataweza kuwatuliza vichwa waanze kufocus na mpira na jinsi gani ya timu yao itakavyojipambania kuelekea msimu ujao. Fadlu Davids anaweza kuiorganize timu yake vizuri nje ya masuala ya nidhamu na nini, anaweza kuiorganize timu yake katika nafasi nzuri sana, yani wakati wanapocheza mpira. Huyu kocha ana wasifu mkubwa sana kutokana na timu alizozipitia kocha huyu. Amefanya kazi katika vilabu vya Maritzburg United, Bloemfontein Celtic, Chippa United ya huko South Africa, Loco Moscow, Orlando Pirates, zote hizi kazifanyia kazi pamoja na Raja Casablanca pamoja na klabu nyingine ambazo sijazitaja. Hizi ni baadhi tu. Sasa mpaka mtu anapitia Raja Casablanca, anapitia Orlando Pirates, anapitia Chippa United, unaona ni aina gani ya kocha. Huwezi ukaingia kwenye vilabu hivyo ukiwa ni kocha wa kawaida, yani ukiwa ni average coach. Kwa hiyo kocha Fadlu Simba wakimpata itakuwa ni chaguo sahihi sana, kwa sababu sasa hivi inaonekana Simba mipango yao wao wanasajili wachezaji wenye umri mdogo, yani vijana ndo wana. Sasa kwa mchezo wa Fadlu na yeye anachokifanya, kwa hiyo hiyo ndo aina ya wachezaji ambao anafana nao, maanake ni mpira wa kasi, one touch, one touch, tunafungua tunakimbia hivyo. Naamini Simba watakuwa wamepata kocha mzuri sana kama wakifikiana makubaliano ambao wote pande zote mbili zimeafiki.